Ndefu huko tafuta Fiston Mayele, cheza Faisal Salum Abdallah, anaweka chini, ni foul. Faisal Salum Abdallah. Haya, kwenda kupiga pira Saido, kaikata ile kwa Sure Boy Salum Bakar, Sure kwa imara. Dickson Job weka maji na tena kwa Fiston Kalala Mayele, kamata mlinda mlango. Ukisikia maana halisi ya striker, kimtizama Fiston Kalala. Haya, Saido weka pira moja mrefu na gongo kichwa, anaondosha kwenye hatari. Khalid Aucho ananyanyua tena katika lango la Ruvu, Fiston Mayele kimbilia kwa kasi kweli kweli kule, na kwa cheza kwenda nje na umakini wa hali ya juu. Tazama, ilipigwa pale na Sadat Mohamed, kenda kukaa vizuri mlinda Mike Farid Musa Maliki, bado ngoma nayo Faridi Saido, peja nzuri kweli kweli, sasa safi kweli kweli katika lango la Ruvu, hiyo hapo, kamata mlinda mlango Mohamed Makaka. Ilikuwa ni miongoni mwa shambulizi zuri kweli kweli, ilikwenda kufanywa kule na Kibwana Shomari, alikwisha shanyanyua nzuri kweli kweli, anakwenda kujaribu kucheza huko Faisal Mayele, Mayele unagonga mtamba panya, unakataa kuingia ndani ya lango. Abdurahmani Musa weka mpira moja mrefu kucheza mlinda mlango Shiki Diarra. Dickson Job kwenda kuwekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Alikwenda kucheza mpira ule, Dickson Job akakanyagwa na Ali Kombo. Hiyo hapo, tazama, alikwenda kumkanyaga katika mkono wake ule. Weka mpira moja mrefu, Crispin Ngushi, Mayele. Hiyo hapo tena kwa Crispin Ngushi. Crispin weka ndani mpira pale, kamata mlinda mlango, anamtoka Mohamed Makaka, kaweka pembeni kwenda kucheza mpira pale Chanongo, akataa vizuri kweli kweli huko Dickson Job. Sadat Mohamed kaiweka ndani ile, wako chini, nyanyua tena kule kule walipo Ruvu. Mayele tena Makambo poteza, amini ile nafasi kama amepoteza Eric kule kule walipo Ruvu Shooting. Hiyo hapo tena Mayele mrefu huko sasa, jitisha pira pale, kamata. Mwamuzi anasemaje? Ilikuwa ni msobe msobe ile. Fiston Mayele alishindwa kwenda kucheza pira ule, akafika Heritier Makambo, lakini uimara wa mlinda mlango Mohamed Makaka umefuta safari ya wananchi katika nyavu zile za lango la Ruvu Shooting.